Atieno. Mtazamaji, tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo miili mitatu kati ya saba ya watu waliosombwa na kufa maji katika mto Muoni, wadi ya Mbitini, kaunti ya Makueni imepatikana. Juhudi za kutafuta miili mingine minne zinaendelea. Miili iliyopatikana ni ya wanawake na iligunduliwa zaidi ya kilomita 70 kutoka mahali waliposombwa. Wakati huo huo, mamia ya familia zinaendelea kuhangaishwa na mafuriko katika maeneo mengine nchini zikiwemo kaunti za Tharaka Nithi na Tana River. Mwanahabari wetu Rose Ongoi analikunjua jamvi.
Kwa zaidi ya saa 10 wakazi wa maeneo ya Kavudhu na Mchambua walikaa kando kando ya mto huu wa Muoni wakisubiri maji kupungua. Wengi walifika hapa kushuhudia hamaki ya mto huu ambao usiku wa kuamkia leo uliwasomba watu 7 wakiwemo wanawake 6 na mwanaume mmoja.
Hiyo maji ilikuja safari moja hapa, wakafunikwa. Ile kufunikwa, tukakimbia na mto, tukakimbizana na wao, hatuwaoni, ni usiku na waonekani. Sasa ndio hali ikawa hivyo.
Juhudi za kutafuta saba hao zilizaa matunda, kwani miili mitatu ilipatikana kwenye nyanda za chini cha mto huo yapata kilomita 70 kutoka mahali walipozamia.
Mmoja amekuwa positively identified ambaye mwili yake ilipatikana Kikumini, sehemu ya Nguu Division, na mwili yake tayari imetolewa imepelekwa mochari. Zile mbili ambazo zimepatikana karibu na Makindu, sehemu inaitwa Kaveta.
Wakazi hao wanasema wamekuwa wakiingia mashakani kila msimu wa mvua, hasa mto huu unapovunja kingo zake. Watu wengi wamepoteza maisha hasa sehemu hii ya mto. Shughuli ya kutafuta miili ya watu wengine wanne inaendelea kwa ushirikiano wa maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu na wenzao wa kushughulikia mikasa na majanga kutoka kaunti ya Makueni. Idadi ya waliofariki kutokana na athari za mvua Makueni sasa imefikia watu 15 kulingana na takwimu za wenyeji.
So ni vizuri wananchi waepukane na hii mito. Ikishanyesha, lala ng'ambo ile, asubuhi yake fuka.
Maombi yetu kwa serikali, kama inawezekana, waweze kutuwekea bridge hapa, waweze tukuwekea flyover, kwa sababu ukiangalia wananchi wengi sana wanafanya kazi pande hii ya soko na wanarudi pande hii.
Idadi hii ina maana kuwa kitaifa takriban watu 80 wameangamizwa na mafuriko kote nchini. Kwingineko, kufuatia mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha kaunti ya Tharaka Nithi, hali imekuwa tete kwa baadhi ya wakazi. Zaidi ya familia 20 zimelazimika kuhama makazi yao katika kijiji cha Nkondi. Nyumba nyingi zimefurika maji. Baadhi ya familia zilihamishwa hadi katika shule ya mtaa kupata makazi ya kujistiri, huku wengine wakitafuta hifadhi kwa jamaa zao.
Maji imeingia kwa nyumba ikaharibu vitu vyote, imeingia usiku, hata usiku hatukulala, nikapiga nduru, "Kujeni munisaidie, nimepotea na maji." Alafu jirani wakakuja wakanisaidia.
Wanawake walio na watoto wadogo wana wakati mgumu zaidi kukaa katika mazingira hayo. Mafuriko hayo pia yaliharibu mashamba yao. Kuna hofu ya kuzuka kwa magonjwa kutokana na hali duni ya usafi. Mzungui, NTV.